Kama kuna kitu kinawachanganya watu wengi sana ni akaunti zao za matangazo kuweza kufungiwa au akaunti yako kuweza kuwa na shida ambayo inakusababisha wewe kushindwa kuendelea nayo kufanya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Sasa nataka nikupe sababu mbili ambazo zinapelekea akaunti yako ya Facebook ya matangazo kuweza kufungiwa. Sababu ya kwanza ni payment issues, habari za malipo. Kama hujafanya setup vizuri za malipo inaweza ikawa ni njia pia ambayo inasababisha akaunti yako kuweza kufungiwa, lakini pia kama kuna changamoto kidogo kwenye upande wa malipo, labda ile Visa card ambayo unaitumia pale ime expire, ama kuna kitu kingine ambacho kimetokea kinachohusianisha na malipo ambacho kiko against na sheria za Facebook, basi ni miongoni mwa sababu ambayo itapelekea akaunti yako kuweza kufungiwa kufanya matangazo. Lakini pia kitu kingine ni kuhusiana na violation ya policy za matangazo. Nikizungumzia policy za matangazo ni kwamba Facebook na Instagram nao wana sheria zao za kuweza kuwaongoza watumiaji wa huduma za matangazo. Kwa hiyo ukiwa hufuati zile sheria za matangazo, ni wazi kwamba unakuwa unakiuka ile miiko ambayo wameweza kuiweka, na kwa maana hiyo utapelekea akaunti yako kuweza kupata shida ya kuweza kufungiwa. Unaweza ukapata warning kadhaa, lakini at the end of the day kama ukishindwa kuchukua hatua, ni miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea akaunti yako kuweza kufungiwa. Na hii ina maana kwamba akaunti yako ikiwa imefungiwa, huwezi ukaitumia kwenye shughuli zako zozote za matangazo. Kikubwa inatakiwa uelewe kwamba kuna changamoto mbili pekee ambazo huwa zinapelekea akaunti nyingi kuweza kufungiwa, ambapo changamoto ya kwanza ni kuhusiana na payment issues, lakini pia nyingine ni kuhusiana na kukiuka ile miiko ya kutangaza biashara zako katika Facebook pamoja na Instagram. By the way, kama una changamoto ya akaunti yako kuweza kufungiwa ama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na namna gani ya kuweza kufuata sheria za kutangaza biashara yako salama, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa bure kabisa kitabu ambacho kinahusu sheria zote za jinsi ya kuenenda vizuri katika shughuli za matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.